Wanu huna akili, huna akili hata kidogo. We mtoto wa Samia, kama mamako alivyokuwa tahira na we ni tahira. Unasema Ikulu umeingia juzi na jana, ndio maana hamjaonyesha maendeleo yoyote. Mmekuja kukamatia vitu alivyofanya Mheshimiwa Magufuli, unasema tumeingia jana. Kwa hiyo we malaya wewe, Wanu, acha umalaya wako, utasababisha tukunye wewe na hilo liruwaji li mama yako Lisamia. Na mimi kama kiongozi wanaotaka kuwatoa wote madarakani, ninasema kakojoe ulale. Kama unataka naye kutiwa na babako mdogo Kikwete, nenda kakutombe, maana Kikwete mwenyewe analigovya, anatombesha kama ana akili nzuri. Nakwambia ukweli, si unataka Kikwete akutie? Atakutia kweli. Sama weka nyote mtakapoingia madarakani, mama rais, mtoto unataka ubunge, alafu Kikwete alikuwa rais, mke mbunge, mtoto wake mbunge, mtoto wa Mwinyi babake alikuwa ni rais, Mwinyi ni rais, watoto wake wote wajukuu zake wote wameingia Ikulu. Yaani hivi nyie mmeshatuonaje? Watoto wa Nyerere hatuwezi kuwasema kwa sababu baba hajawapa chochote, walikuwa wakae huko Ikulu kabisa. Mtoto wa marehemu Magufuli hatuwezi kuwasema kwa sababu alipewa IST na baba yao hajawapa chochote. Wale kukaa Ikulu tungesema bora hata wamekaa Ikulu, hata mke wa marehemu Magufuli angekaa Ikulu tungesema oh better, kwa sababu huyu Samia kumua mume wake, mwanamke amepata chance ya kukaa Ikulu, tungesema bora. Ingetakiwa mume akifa mke ndo akae Ikulu, sio wewe malaya mchafu Samia kumanyoko. Hicho kitengo kilikosea sana. Kwa miaka 5 ungemleka mke wa Magufuli ndio akae Ikulu, sio Samia. Hiyo yote alitaka Kikwete, msenge baridi. Yote alitaka Kikwete kumweka mara yake mbovu Samia Ikulu. Mauaji kumanyoko zenu mbwa nyinyi. Takataka kabisa weusi. Mimi nina nyie wasenge baridi mpaka tuwatoe Ikulu. Haiwezekani. Familia nzima za viongozi nyie, kwa nini msifanye kazi zingine? Huko Ikulu kuna nini? Mtoto wa kiongozi yoyote hatajui mambo yanavyoendelea, anataka ende Ikulu, awekwe nafasi, apewe Ikulu. Jamani, Ikulu ni patamu, kila mtu anapataka. Kuna wasomi wengi tulionao, na mumuachie Tundu Lissu ndiye anayestahili kukaa Ikulu, au Polepole mupo ama Heche, au ndio wanastahili Gwajima. Ye unaona kabisa wanastahili Ikulu, sio mbwe takataka. Na nyie polisi viranza mnayefirwa na kiketi ya mbwa nyie, ninawajia mimi kama jini la Zanzibar kumanyoko. Fuck you motherfucker.